Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara. Haji Manara bwana pia ameweza kutia neno kuhusiana na issue nzima hii ya ameweza kutia neno kuhusiana na issue nzima ya Mange Kimambi kuweza kufunga ndoa. Nimetoka kuletea hiyo story. Haji Manara bwana, kama huyu ni tunasema ni adui au ni rafiki au tuseme tu ni mtu ambaye anafahamiana na Mange Kimambi fika. Kwa sababu waga wanajianika kila siku, wanajikosoa kila siku, wanajifanyaje kila siku. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli wanafahamiana na kila siku kuzinguana kwao waga ni kitu cha kawaida. Sasa Haji Manara bwana, baada ya kuona kwamba Mange Kimambi bwana akaweza kufunga ndoa siku ya jana na mapicha picha yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii, amekuja hapa na kuposti picha ya Mange Kimambi akiwa na huyu mwanaume wake, alafu anakuja tu na kuandika kwamba hatimaye Mange Kimambi kaolewa tena bwana. Hatimaye Mange Kimambi kaolewa tena bwana. So usikate tamaa hadi ufe dada Dadek. Usikate tamaa hadi ufe Dadek. Anasema kwamba hivi ni kweli au? Yaani anawaza kwamba hivi ni kweli hiyo ni ndoa au? Anasema kama ni kweli basi ikawe heri harusi yake, na tunategemea sasa ataachana na ndoa na mahusiano ya watu na aendelee kupiga mwingi na mzungu wake. Anasema kwamba naambiwa huyo mzungu ni mzibwa vyoo maarufu huko United States. Anasema kwamba kiufupi choo kikimuona tu kabla hata hajakigusa kinazibuka chenyewe. Anasema all in all safi sana. Anasema kwamba utulie sasa na uache midanga bata wahedi wewe. Anasema njoo kwenye app ya Bugatti, nina ubuyu mwingi sana kuhusu shemeji yetu. Akamtagi Mange Kimambi. Huyu akaja akasema mtu anayezibua vyoo ughaibuni anapata hela nyingi sana kumzidi msemaji wa timu ya Tanzania, sababu kwa weupe kazi ngumu zinalipa hela kubwa kuliko kazi za ofisini. Huyu akaja Haji Manara akasema kwamba ndio ndo tuchanganyie hiyo L na R kama mkulia wa meatu. Huyu akaja akasema mzungu ataanza usiku, wa manane. Anasema mbona kama mzungu jamani kiakanyaga vile, kwa sababu kwamba mzungu kajipatia mrija wa juisi ya ndimu. Kwa sababu kwamba wazungu bwana wanapenda vilivyokongoroka. Kwa sababu kwamba huyu mzungu atachambwa mpaka abadilishe rangi. Huyu akaja akasema kwamba okay, mpaka abadilike rangi. Huyu akaja akasema kwamba ni movie yake hiyo inaitwa Mange into the Mange Kimambi app. Huyu akaja akasema kwamba jamani aweke mimba haraka sasa. Anasema kwamba akizubaa tu dada yetu anakoma, kwamba akizubaa tu dada yetu anakoma hedhi soni. Anasema kwamba ataambulia kuchafua hali ya hewa. Huyu akaja akasema kwamba ila ili wigi jamani au basi wacheni nisizungumze. Kwa sababu kwamba du nimecheka hadi nimejamba jamani. Alafu nipo kwenye gari na watu kaka Haji. Huyu akaja akasema hakuna ndoa hapo, mkitaka kuamini hilo kwa nini jamaa hakuonesha sura kwa kuwa angempiga picha sura angekula rungu Marekani, angehamu usiku wa manane. Mimi nipo nimekaa pale. Du, sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema unaambiwa bwana harusi ana app ya umbea huko Marekani, yani huwa anaposti Biden kachafua hali ya hewa ila kwa English. Mwingine pia akaja akasema kwamba du jamani haya nao ni makubwa, Mange Kimambi kaolewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba tusikate tamaa jamani, kumbe ukiwa hata na miaka 80 unaoa wa miaka 15. Huyu akaja akasema kwa kweli tutafuteni tu pesa. Anasema kwamba hata uwe na miaka 1000 unaoa under 18. Kwa sababu kwamba mume wake sio mzee kama mnavyofikiria, yuko kama mume wa Lulu. Huyu akaja akasema kwamba naelewa, sema nilitaka tu niseme hiyo miaka 80 kwamba bwana unaweza ukaolewa na mtu ambaye yuko under 18. Yakaja akasema mumewe Mange Kimambi jamani, mwenyewe ni kwamba mumewe Mange Kimambi, Mange mwenyewe ni mkubwa. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi bwana harusi akageukia upande mwingine. Du, akacheka kwelikweli. Yakaja akasema tuone sura tumchambe, anawajua wabongo. Kwa sababu kwamba wabongo mnatafuta Mtamtafuta kwenye peji ya baba kwamba wabongo watamtafuta kwenye peji ya baba wa watu, alafu wakaanza kumchamba Kiswahili. Yakaja akasema kwamba sasa niseme nini? Mtu kaolewa jamani, sina chochote cha kuchangia. Yakaja akasema kwamba sasa kwa nini alikuwa anamchamba Zanzibar Boss Lady? Yakaja akasema picha nzuri imeshinda mara 100 ya Zanzibar Boss Lady. Yakaja akasema mbona bwana harusi nywele zake kama yangu, kama zangu. Anasema hapo hakuna ndoa, hiyo ni advertisement wanafanya. Huyu akaja akasema kwamba sasa sijui nacheka nini tu, mjinga mimi. Huyu akaja akasema shida sio hiyo ndoa, kwamba shida sio ndoa, shida ni hilo wigi la Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba shemeji kaambiwa geuka kule. Huyu akaja akasema raha kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba tuoneshe baba harusi jamani, au bwana harusi. Huyu akaja akasema kwamba congratulations to Mange Kimambi jamani, mbona ghafla sana, no wonder kwamba no wonder she has been quiet, dada wa taifa kaolewa. Yakaja akasema na kweli dada wa taifa mwanaume kayatimba, kwa sasa kwamba mpaka muda huu mmemficha kama vidonge vya ARV. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi anatafuta picha yako, kwa sasa kwamba kwani hapo kuna ndoa au ni picha ya wanaume wanne akiwa mmoja wao kavalia mavazi ya kike tu. Yakaja akasema hili wigi la dada wa taifa linakuaga na shughuli ya kusema wabongo, sio kwenye kitu kikubwa special kama hiki. Yakaja akasema sasa Mange Kimambi alishindwa hata kutuambia tumchangie hela la wigi. Yakaja akasema kwamba mimi sitaki ugomvi na dada Mange Kimambi, kapendeza mwenyewe. Yakaja akasema kaolewa nyie. Yakaja akasema nyie comment jamani zinachekesha. Kwa sababu kwamba kumbe alikuwa anatamani kuoa, kakusanya pesa za kulani, kwamba kakusanya pesa za laana tu, katimiza jambo lake.